Hello, ni Josh Kadau, ni Meja hapa na leo niko hapa na Chris, na Chris anasema nataka kuongea na Grace. That's why nikakuita Grace tuongee na mama. Chris amekuja na mama yake. Na I hope Chris umekuja kuongea vitu zina add up, sio zile stories zako unakujanga bado unakataa.
Story gani zangu?
Si stories zako.
Gani hizo? Acha.
Zile unakujanga nazo mob mob.
Uko na za ovyo. Mimi nasemanga tu kitu iko.
Hebu leo tuambie kitu iko.
Na by the way, mnanijudge bana, mnanijudge. Mimi si mtu mbaya. If you do 99% good, so sikie.
Wewe ni mtu mbaya, hata uliza madha yako akwambia. Mama yako anasema ni mbaya. Si ulisema hivyo?
Masangu tulisha solve na mama.
Ulisema ni mtoto mbaya huyu.
So sikie bro, eh?
Ũyũ nĩ mwaka ari kiondo.
If you do
Jibu swali umeulizwa.
si ndo nasemaje, if you do 99% good, people will only see the 1% yenye umefanya.
Hadi mama yako.
Ilahi omarki.
Eh?
Hadi mama yako.
She's human, anaweza ona ubaya yangu. Eh? She's human, naelewa.
Yaani unaona mamako akiwa against wewe.
My mom is against me.
Sawa.
Malizeni hiyo, malizeni hiyo word ulikuwa unataka kusema.
Wewe mwenyewe, you, wewe mwenyewe.
Malizeni hiyo word ulikuwa unataka kusema.
Eh?
Malizeni hiyo word ulikuwa unataka kusema.
Adu.
Hiyo word ulikuwa unataka kusema, sema sahi.
Huyu pia huyu ni ako against mimi.
Nini alikuwa anakusema?
Ah ah, si hiyo. Malizeni hiyo word ulikuwa unataka kusema.
Hakuna wadu nataka kusema mama.
Alikuwa anakusema?
Walai.
Alikuwa anakusema nini?
Sema hivyo.
Walai.
Sema walai.
Sema hivyo.
Walai.
Mimi niko against you.
Hapana mama, ni vile man. Santa.
Si umetoka tu kusema hivyo, mbona unajirukanga?
Mama, mama unasikia mama, my mom unaniambia ati eno ne kiodo ka eno ne mwana kana ne kiodo.
Anyway.
Hiyo si poa. Huwezi niambia hivyo.
Wanto kimbenka tokubekeda. Allah.
Umeona kama ungekuwa mtu mzuri, mama yako angekuwa anasema hivyo.
We!
Mimi ni mtu mpoa bro. Mimi ni mtu mbaya.
Jua mama utetea watoto zao. So ukiona ameshindwa kukutetea,
Ni ngumu.
Okay.
Umemfika mwisho. Anyway, who are we?
Sasa leo tena umekuja kutupeleka Githioro wa Gurae ama unataka kutufanyaje leo tata sasa?
Alienda akapanga story.
Leo nilikuwa nataka ni meet na nini? My ex-wife.
Unirudishie
Wewe kwanza unajua umenikasirisha sana.
Tena mama ni nini? Mama si tulikuwa tumeongea hiyo story.
Mimi nilikuwa ninajua huku ni kuzuri.
Wapi huko?
Huku kwote ni kuzuri.
Na nini mama?
Na kila kitu. Kwani una meza dawa? Wewe ni mgonjwa?
si dawa nini peremende.
Kwani unakaa uko na shock juu ya ule mshosho?
Niko sawa. Huyu anaweza nishtua, si uongo. Lakini niko sawa, si dawa.
Unaona mpaka macho yake imekuwa ya blue na sio mzungu.
Yaani Grace unaweza sahau zile good time zote tumehave ushasahau.
Ni stress. Na bad time, bad time ndio mingi kuliko good time.
Sasa unaona even if bado unasahau hiyo time yote poa.
Jamini, wewe ni ngumu kukuvumilia.
Ni sawa tu.
Ati ulikuwa unasema aje? Umemeet na your ex-wife.
Hata wewe ni ngumu kuvumilia. Okay, endelea. Ehe.
Sasa you cut me short before I was interrupted. Nilikuwa nataka kusema nilikuwa nataka kumeet na yeye. Nilikuwa nimekumiss. But anyway, ati
Unajua. Kumbe unajua.
Hiyo kumesi ni kufanya nini?
nilikuwa nimemiss. Nimesema
Umesema mess.
Umesema kumesi ama kumisi ama kunini?
zote. Acha niseme zote. Nimemess, I messed up our relationship, our marriage.
Of course.
Yeah. I deserve that. Mimi ndo nilimess. I take the blame. Yeah.
Kwani hujakula? Kwani una sauti?
Anashindwa kuongea.
Umepewa food home?
Wewe achana na mimi manze, nina vitu mingi na deal nazo bro.
Okay, basi endelea kuongea.
Ni vile sahii na deal na vitu mingi man, nina stress.
Na si uongee na sauti tusikie, tusikii.
Niko
Niko hapa na sisikii. Si uongee kitu mtu anaweza sikia.
nasemaje? Mam, nilikosea huyu msichana kwa haribu ndoa yetu.
Ndio maana unachoranga map.
Nachora map wapi mam?
Sijui ni ya South Africa ama ni ya wapi. Mara tunaenda huku, mara tunarudi huku, mara sijui nini.
Hello.
Story mingi mingi.
Mara sijui ni war, ni huku iba. Sasa ni sijui nini. Mbona unatuzungushanga? Sasa leo tena unataka kutupeleka wapi? Ni Theka Theka ama ni wapi? Ama ni Isiolo?
Hapana, leo siwazungushi.
Leo umekuja na ukweli.
Leo umekuja kuomba msamaha, umekuja na ukweli.
Zote. Nimekaa na ukweli na kuomba samahani.
Okay, ndio huyo. Haya, ndio huyo Grace hapa.
Hmm?
Mada yako akiwa.
Oh, so nilikuwa nataka ku apologize for everything. Hizo bad times zote umesema. Yeah.
From unitreat na mshosho. From udanganye mamako uko na mtoto na mimi.
Okay, one thing, one
Acha nikwambie. From udanganye mamako uko na mtoto na mimi. From unibie documents na nakuuliza unakataa, ndo unajua tu mi ndo nimewekea familia yetu documents. Ha? Uende majuu mara uanze kukuwa na maside chick huko.
Unajuaje? Hata kama niko na hayo, wewe achana na wao.
Mambo yako, mambo yako.
Wewe achana na wao.
Niachane na wao.
Sasa uko na mimi, wewe ndio sasa uko na attention yako.
Haya.
Achana na hao.
Hebu ongea.
Fanya aje? Nilikuwa nasema okay, kwa nini? Kwa huyu mshosho, kwa huyu madhe, nilimmeet before nikumeet. So si ati nilikucheat na yeye.
Kama
She was the past, unaelewa? Nikimeet Grace already nilikuwa nisha meet na ule mmadhe.
Ulikuwa ushameet na huyo Mama Lena.
Eh, hiyo ndio kweli. Ah, another thing.
Na ulikuwa unajua ni Mama Lena kweli?
Ah ah.
Ulikuwa unajua ni Mama Lena?
Sikuwa najua watoto wake, sijui familia yake.
Okay.
Sasa mbona uliniingiza kwa hii mess ka ulikuwa na mtu? Juu wewe umeniingiza kwa hii mess.
Sasa sijui after sasa nimemtoka. So si after nimemtoka nikaamua tu ku start a new life. Yeah.
Okay, ukakuja hata mimi ukanitoka. Ni sawa, utaenda ustart over mambo yako.
Yeah, speaking about starting over,
Mama, usishangae mtoto wangu
ndo hizi documents zako.
amezileta.
Mwadhani.
Ni zote kweli?
Yeah.
Kumbe ilikuwanga ni true.
Ilikuwa ukweli, si nilikwambia?
True.
Si zilikuwa kwa nyumba. Si mimi nilikuwa nimeiba, nilikuwa nimemwekea vizuri.
Sijui sasa niende ile kanisa ile watu unaonanga wakifanya hivi, hosimi hosimi shaitani kutoke ama nitaenda wapi?
Nilitaka mwenyewe, mbona ulikuwa umekataa? Mbona bado ulikuwa umekataa huko na document?
Nilikuwa nimemwekea vizuri.
Acha ni confirm hata tulikuwa umeniwekea vizuri.
Mm.
Umewekea mtu vizuri kwa ukimficha.
Wewe uko unajua kuziweka. Sasa mimi nikaona acha nikuwekee vizuri.
Mimi sikuwa najua naishi na wezi, nitajua shinda nikizificha na kwani najificha kwa nyumba yangu.
Kai.
Hizi ni za.
I think ni zote. Unaona hata ma ID ndio hizi. Yaani anaibadi photocopy ID. Yaani
Ni ya mzae.
eh.
Ni za wenyewe. Hata hujui unaiba nini?
Yaani vitu za mzae wangu unafanyia nini surely?
Hata hujui unaiba nini?
ID unataka kumuibia nini identity ama ni nini?
Acha maneno mingi, wewe chukua documents zako.
Ati niache maneno mengi ndio uliniibia.
Wewe nyamaza. Chukua vitu zako. Ni hivyo.
Sikia venye anaongea mama.
Yaani kila siku unaiba vitu zenyewe ulikuwa unakataa.
Huyu tuende kwa hiyo kanisa, nasikia watu inasemanga hosimi hosi, ama tumpeleke wapi?
Yaani hadi driving license, ma driving.
Driving license.
Yaani zingine hata sikuwa najua kama uko nazo. Kwani Chris, anyway, thank you.
Sasa unaiba hata vitu zenye hujui hadi.
At least umerudisha. Zilikusaidia wapi?
Nilikuwa namwekea vizuri.
Ama ulikuwa unataka kumtesa.
Sasa driving license natumia nini?
Alikuwa ameniwekea
Basi sasa ulikuwa unaiba ya
Nilikuwa namwekea
vizuri.
nini?
vizuri. Nilikuwa namwekea vizuri.
Ulikuwa unaiba ya nini?
Nilikuwa namwekea vizuri.
Ulikuwa unaiba.
Eh, kwani wewe usikii? Nilikuwa namwekea vizuri.
Juu
Hadi
Wapi hadi title deed unachukua.
yeye kabla ya kupate kuwa
Sasa kusaidia aje hizi?
hii ndo nilikuwa nataka hii.
anajua
Zikusaidia aje?
Title deed.
hakuwa anajua kujiwekea vizuri
Zikusaidia aje?
Mimi si nilikuwa namwekea vizuri. Mimi si.
Ulikuwa unaniwekea vizuri lakini ukiulizwa unasema si wewe uko nazo. Hii si ni kuiba. Ha?
Na nilikuwa tu nakushtua nini nini.
Nilikwambia nataka kuwekewa vizuri.
Si unajua vako zangu.
Unanishtua for like more than a year.
Wewe si unajua vako zangu.
Kwani hiyo ni mshtuko aina gani?
Si unajua vako zetu.
Vako gani hizo?
hizi vitu zote, dokumenti karibu
Vako ni nini kwanza?
Mpe mama, acha mrudishie.
10. Nyenyenyenye.
Hiyo nazo zingine ni ya nyumba.
Mrudishie.
Hiyo ni nyumba yenu ama ilikuwa nyumba ya nini?
Kenwa,
Nyumba yangu.
Chris.
Yaani
Ulikuwa unataka kuuza hadi nyumba ama ulikuwa unataka kupeleka wapi?
hata nimeona certificate yangu hapa hivi ya baptism. Ulikufanyia nini hiyo? Yeah?
Ati barua basi.
Shughuli ya baptism ulikuwa ufanyie nini hiyo?
Wewe demu na exaggerate, hakuna kitu kaa.
Aya, sasa nitoe. Unajua sijui mbona unajua
Wewe demu, wewe kidogo kidogo sasa
Mbona unaiba?
kukataa
kwa kidogo kidogo
Mbona?
ndo jina yake ya pili.
sasa utaanza kusema na muibia hadi barua za school fees.
Mbona? Sasa umeuibia.
Mam, si ndio hii ya baptism. Alikuwa anachukua ya nini?
hii ni ya kufatizio.
Ya kuwatizi.
Uoni amefatizio na father.
Hadi ajuko umeangalia. Eh.
Sasa hiyo ulikuwa ufanyie? Hmm? Like kama hatungewahi jua ungepelekwa, plan yako ilikuwa gani? Hebu tuambie sasa. Tujue. Plan ilikuwa, what was the plan?
Plan ilikuwa gani?
Hakukuwa na agenda.
Ama ulishindwa kuzitumia ukaona tu sasa acha nirudishe.
Ama je,
I just wanted to start over. Make peace with you. Yeah.
Unajua aja explain bado.
Go make peace.
Hiyo jina peace iko na letters ngapi?
Go make peace with your family. Yeah.
Hiyo peace iko na letters ngapi? Hata ujui. Ungejua ungefanya msichana wa wenyewe hivi. Ungejua jina peace iko na letters ngapi, ungefanya msichana wa wenyewe hivi.
Na alikuwa anajua, namwambia tu huko nyumbani kuna shida na bado anajifanya ajui anything inaendelea.
Na akachukua, tulimuinsistia kabisa arudishe vitu za kina Grace, akasema yeye hana.
Anakataa, hadi akasema daktari anadanganya.
Mpaka akaenda daktari akakuja akamfanya
Mama ni nini mama?
Si ni wewe Chris ulikataa, mimi nashtuka saa hizi hatuna
kwenda.
Wewe funga mdomo.
unarudisha. Na ulikuwa umekataa.
Wewe funga mdomo.
We, hiyo yako ni karai.
Unataka kunyonga. Okay, sawa.
Hiyo yako ni karai.
Mama ni nini? Mama acha.
Unaambia mtu afunge mdomo, yako ni
Alafu kitu inanishangaza
Sasa mama, si
karai.
ni hata akai apologetic, akai apologetic.
huyu anaingilia maneno gani huyo?
Mnaona akikaa nikaa anasema sorry huyu.
Hadi hakuna.
Ako na kiburi, anarudisha vitu ameiba.
Unataka nifanye? Unataka ngoja.
Unajua hizi anaweza peleka sasa police station.
So peleke hata Hague.
Bado Chris uko na kiburi na uko umebeba vitu za wenyewe.
Ah, mimi asiniletee. Ni nini? Mimi nakurudishia alafu naanza kuongea hapa bullshit.
Si ungekaa nazo basi kama ulikuwa hizi hazikuwa zikusaidie mahali.
Bullshit, bullshit. Oh, shit, peleka Hague. Ah.
Sasa kama uko na hizi, hata hiyo pesa huo mama uko nayo.
Iko wapi?
Bado nitamletea.
Unaleta lini?
Ndio utamletea.
Kesho.
Unarudisha dozo wenyewe kesho.
Ado, mama nilikwambia do nitarudisha.
Mbona hujakuja nayo leo?
Do nitarudisha.
Utarudishia lini? Mimi nimeshaaibika mpaka siku ile ingine nilikuwa nawapiga na mawe kwa sababu sikukuwa na defender.
Hata mimi nataka compensation, nataka
Nikaa mimi ndo nilikuwanga hapo.
Unataka kurudisha pesa?
compensation juu ya hii stress yote amekuwa akinipelekesha, ama
Eh?
Ndio huyo sikia vile Grace anasema.
tuende mbele.
Hata anataka?
Usikie.
Compensation ni ya stress umekuwa ukiniletea.
Mimi nasikia tu a lot of bullshit.
We ndo bullshit iko hapa, ujue hivyo. Mi nataka compensation ama hii story iende mbele. Sasa tuko na proof, tuko na proof, tuko na witnesses.
Ah. Fuck you and your compensation.
At least sahi, kitambo hatukuwa na witnesses, tulikuwa tu na the word of daktari.
Hakuna compensation.
Sahii usharudisha. Na hii iko recorded, tunaweza enda nayo.
You can take it.
Sawa.
Kuna compensation, PH. So unani hustle, unataka kuni
Chris, na bado uko na kiburi. Si hata nakuhustle, ni hiyo time yote umefanya akihangaika akitafuta hizo stuff na bado
Sasa hii tena umetafuta mshosho mwingine, ndio maana unaongea hivyo venye unaongea.
Sasa mama surely honestly
Onyeshitiri.
mama acha so acheze ovyo at least hatu unekoko.
Hebu ongelesha mamako vizuri.
Wewe nyamaza. Mama,
Hata mi utaniongelesha hivyo Chris, by the way. Hata sijui shida yako inakuanga gani. Nini ukusumbua?
ninyi ndo mnanisumbua wewe.
Chris, nini umesema, ulisema inakuleta hapa ni urudishe documents na useme sorry na bado uko rude.
Ndio wewe si nimerudisha. Si nime apologize, yani ananiambia
Yeah.
Wapi?
sijui anataka compensation, sijui anataka sijui nini.
Inafaa uapologize kwa daktari, uapologize kwa huyu na kwa hiyo tu kutuwestia time kwa vitu nafaa kurudisha.
Hizi vitu angerudisha tu kitambo, hata sahii hatungekuwa hapa.
Goja goja, hebu ngoja, ni apologize nani kwa ya time?
Sisi hatungekuwa hapa.
Wewe na nani? Sisi nyakina goja, sisi nyakina nani?
Mimi
Kila
Madhendo hiyo time yake.
karibu niulio, karibu
mtu.
Achana akina achana.
niuliwe. Mungu mwenyewe ni shahidi. Ile siku karibu niuliwe. Kama si vile Mungu amenipatia nguvu na nikaokota mawe nikatafuta supporter, sasa ningekuwa kwa kaburi.
Na
Inafaa sasa uambie madhe pole.
Raila akizikwa pia mimi ningekuwa nazikwa na yeye.
But yao nange hivyo.
Lakini Mungu akanisaidia nikachukua mawe nikakuwa na supporter. Wewe hiyo saa ulikuwa wapi?
Na mama,
pole mama.
Konto bila license.
Pole wapi?
mashosho.
Unafaa umwambie pole.
Sorry mama. Sorry mama. Mama
Sorry nani? Na wewe senye umeniletea kinguo kinakaa hivi.
mama si I'm sorry.
Na hiyo pesa yote ulikuwa nayo
Tuongea.
unaletea madhengo haiko.
Wewe achana na maneno yangu na ya my mom.
Na okay, story nyingine unafaa upatie Grace, juu umemwestia time yote angekuwa hapa. Hiyo story ilikuwa tumemalizia huko airport na hiyo story iishe.
Si apologize.
Sasa wewe na hiyo kitu kuna kitu imeadd up kwa maisha yako kutaka Lena, Lena alikuwa anakutaka, alikuwa anataka kutumia na akupoteze.
Okay. Mimi sikuwa nataka Lena. Mimi sikuwa nataka Lena.
Kutoka airport ulikuwa unataka Lena.
Ah ah. Sasa nitakwambiaje? Ni side chick tu. Na so pia wewe ni mwanaume si unajua.
Huyu hajielewangi.
Sijui hiyo mimi.
Yani Lena ni side chick, mamake ni mamazi wako.
Mimi sijui. Mama yake mamazi wako. Ama unamaanisha nini?
Yaani sikija utapata maugonjwa Chris.
Sikuwa najua.
Nini shida yako?
Huyo dem alikuwa anataka tu nimrudishie, alikuwa ananihunt.
Hakuna.
Huyo dem alikuwa ananihunt juu. Huyo dem alikuwa anajua mimi ni nani, nimeiba do zao, unaona?
Na wewe na ujinga wako ukaingia, ukampenda.
Mimi sikuwa najua, mimi sikuwa namjua. Sikumpenda. Wewe na wewe kwani ushiki?
Ulimpenda hadi tukupata naye kwake. Ulikuwa unafanya nini kwake?
Hakuna wewe hata si side chick si main.
Ulikuwa unafanya nini kwake basi?
Eh?
Umepata kwake.
Yaani kwani hujaijua huyu anakataanga kila kitu.
Si
Hadi sasa ukimuuliza kama anaitwa Chris atakataa tu.
Na ni ukweli.
So achana tu na yeye atakataa.
alikuwa ameniita for a happy
Ninaona Mungu ameendelea kukua, ameanza kukubadilisha, umetoa zile matakataka ulikuwa umeweka kwa mkono, na hizi ziko za huku kwa masikio pia, hizo pia sitaki kuziona.
Baadaye ana nafaa utoe.
nini hizo?
Hizo vitu ulikuwa umeweka kwa mikono.
Hizo ziko vitu ziko kwa masikio, ziko utoe.
Si ni ring tu mama.
Hizi ziko kwa masikio pia sitaki kuziona. Usiku kuzaa na mavitu kwa masikio. Mi sikuzaa mtoto ako na mavitu kwa masikio. Hizo pia utoe, sitaki kuziona.
Ah, sasa hizi utabidi umezoea mama. Hizo utabidi umezoea.
Ndio huyo mtoto wako anakuambia hivyo.
Ndio maana siku hizi mnaimba hiyo wimbo utabidi unasoea. Ninasoea nini? Ati binadamu unasoea, unasoea. Sitaki kusikia maneno ya kuzoea. Utoe hizo vitu kama unataka kukua mtoto wangu bado. Na kama unataka kukua mtoto wangu uniambie saa hii, I disown you forever.
Mwambie.
Na urudishe damu yangu ile ulitoa kwa mwili yangu. Ukae na damu ya baba yako peke yake.
Haya.
Actually yeah,
Hivyo tu.
Madam amekuuliza swali, mjibu.
hata sijui niseme nini bro.
Amekuuliza kwa utatoa hizo earrings ama hutatoa.
Wewe nyamaza, nimesikia.
Si umesema ujue amesema nini, sina kuambia.
Voice is very irritating.
Hiyo irritating ni kuga atia?
Anyway, bro. We,
Ni gari ya kwenda wapi?
mi nataka kuenda mama.
Nakuuliza hiyo jina inaitwa kujitoa ni gari ya kwenda wapi? Mimi sikukuzaa. Sasa juu huyu ndio wako, huyu ndio mzuri sana, umemrudishia document. Mimi baada ya kunidharaulisha hii area mzima.
Mama, si tutapatana naye kwa nyumba nda.
Hii area mzima mpaka sasa kila mtu ameshanibadilisha jina.
Sasa nakuja. Wachana na venye watu wanaongea, wachana na wao waongee waseme.
Aje nitawachana nao aje?
Shauri yao.
Na mimi jina yangu imekuwa kwa matope. Wewe unajua kabla mtu atengeneze jina venye inachukuanga time.
Haiwezi jua hiyo.
Yeah, haina shida mama, wachana.
Haina shida ni kuniambia nini? Wewe ukai kwa hii kijiji. Wewe unakujanga mara moja kama upepo. Mimi ndo unaniwacha kwa hii kijiji. Unacheka nini? What is so funny?
Na unacheka Chris.
Ah.
Imagine Chris unacheka serious.
Ni nini funny hapo?
Hey, it's funny.
Unacheka?
Ni nini kitu, ni nini funny hapo?
Okay, unacheka nini? Nini funny?
Mi nachekanga vitu serious yani. Unaona.
Hey, you're uko serious Chris. Sure, huko.
Kijana mzuri, hebu niambie vile nitafanya hii kitu.
Huyu mfukuze kwako. Arudi. Kwanza pesa yenyewe kwanza arudishe, ubaki hivyo.
Pesa zenyewe nitarudisha beti tukipatana.
Ubaki bila pesa, ufukuzwe kwenu, ufukuze kwao, ndio ufukuze kwenu utapata adabu.
Sawa. Nitakuja tuishi nawe, si ndio?
Mimi huwezi ishi na mimi. Ndio uniibie.
Basi funga hiyo mdomo.
Ndio uniibie.
Funga hiyo mdomo.
Mimi huwezi ishi na mimi.
Usiambie mama yangu venye atafanya.
Haya, mama mwenyewe utamfanyia aje huyu?
Ama nimtume.
Juu amesema utoe hizo vitu kwa masikio.
Ati ufanye nini?
Nitamtuma.
Wewe mwenyewe si ujitume.
Unataka kunituma wapi?
Mimi siwezi jituma.
Jitume.
Mimi siwezi jituma.
Unanga adabu.
Ah.
Unataka kunituma wapi?
Ati unamtuma.
Uende
Niende wapi?
to your maker. Uende upata.
Hiyo hauwezi.
Acha niende.
Mimi hauwezi.
Acha niende.
Uende na uende wapi na hujarudisha pesa wenyewe?
Sasa leo sijakuja nao, nitakam nao kesho.
Ama tupigie daktari simu.
Tukipatana ule nani?
Kwa hiyo budget uweke pesa ya kucompensate
Umesikia?
Mama Lena.
my time and stress uliniwestia.
Uweke, umesikia?
So kesho tutapatana Mama Lena, nitarudishia Mama Lena the money.
Usijifanye usikii wewe, ni wewe naongelesha Chris.
Sasa Mama Lena, Lena, whoever, bora do irudi kwao.
Si Lena.
Sasa nikuulize, wewe nikuulize swali.
But pesa
Nikuulize tu kama mjinga.
Uliza, uliza, uliza mama.
Wewe unataka kurudishia Lena pesa, ulichukulia Lena pesa? Juu unajikoroga kama chakula.
Sasa inarudisha tu familia.
Unataka kurudishia Lena pesa aje? Pesa si ulisema ulichukulia mama yake?
Na pesa ya mama yake.
Si watakuja na mama yake.
Hapana, sikiliza. Pesa si ulichukulia mama yake?
Eh.
Si wacha kushinda ukijikoroga kama chakula urudishie mama yake pesa?
Ah, nitamrudishia mama
Amba unapenda Lena unataka kumuoa.
Ama unikue hapo ukirudisha juu wewe si mtoto mzuri.
yake. Utakuwa hapo mama.
Wewe mimi si uko sure kama wewe ni mtoto mzuri. Wewe uko wewe unakuanga tu mzuri kweli? Kama hizi document zenyewe ulikuwa umeiba mpaka kadi ya mtu ya kubatizwa. Kadi ya mtu ya kubatizwa. Of all the things, kadi ya mtu ya kubatizwa.
Na Grace pia amesema umweke do juu yake.
Anyway, we fanyaje? Utafuta ule mmadhe.
Sijui mbona anajifanya nikaa asikii.
Si ndio?
Ongoja sikia vile Grace amesema, achana mmadhe.
We sasa acha usi document zake zimerudishwa.
Mmadhe hayuko hapa sahi. Anataka do umrudishie juu yake.
Documents na compensation ya time na stress. Kwa siwezi rudishia tu wazazi wangu hizi documents tu hivyo, lazima ni like, lakini huwezi elewa juu respectingi mamako.
Hakuna kitu kama compensation. Ah,
Ni sawa, ni sawa tu.
sasa susikie. Hakuna compensation.
Nataka compensation. Na ukikosa ukuwe tu ready tupatane mbele.
Haina noma.
Asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimwengu.
Tafunza tu na ulimwengu huyu.
Utafuzwa na ulimwengu. Si mimi ndo umenitesa hivi vyote?
Haina noma.
Ulimwengu itakufunza.
Sasa mam unanikasa.
Ulimwengu itakufunza. Si mimi ndo umenitesa hivi vyote?
Mam, mimi sijakusumbua hata.
Mimi ndo umenitesa hivi vyote. Asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu itakufunza. Asanti sana.
Imagine time yote mmazia madhe ameacha shughuli zake huko, ameacha kwenda chama zake huko, ametaka kupigwa, anafuatilia story yako na angekuwa anafanya kitu
Mpaka ninataka kupigwa.
Alikuwa anataka kuchapa.
kingine important huko.
Alikuwa anataka kuchapa.
Mimi sasa ningefaa kukuwa ninakaa na kula, kwa sababu mimi nilishazaa na nikalea na mtoto wangu akaenda Amerika. Ningekuwa sasa nimenunuliwa nyumba kubwa, niko na maid wa saba. Mimi kazi yangu ni kusema we leta chai, we nioshe mguu, we inaitangwa manicure, pedicure na kuweka kuwa nako ile hizo hizo, ningekuwa ninafanyiwa hivyo.
Mam, tulia, mam, tulia, mam, si mam, tulia.
Lakini saa hii niko hapa nikikuja kutafuta venye mtoto yangu atatoka kwa hii mashida, badala mtoto yangu ati nilishazaa nikalea mtoto ameenda Amerika, badala aniletee faida ananiletea hasara.
Mam, si utulie. Mam, tulia. Mam, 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 si utulie.
Kama hii ndio kuzaa, afadhali mtu mwenye ana mtoto. Mwenye ana mtoto ako sawa, ana shida.
Chris, nafaa ujue mama yako msamaha.
Mam, si utulie.
Inafaa ukae na mama yako vizuri, ujue vile utafanya.
Mtu mwenye ana mtoto ako sawa.
Tutaongea na mama.
Inafaa mkae na mama yako ujue vile mtafanya.
Kwa sababu ana shida
Tutaongea.
Na Grace, mtarudiana Chris ama iliisha hivyo?
yenye mimi niko nayo.
Hiyo iliisha.
Nani anaweza rudia kiki mtu hata hana akili?
Amekataa. Hadi amekataa. Ama ulijua Grace atakataa. Ndio maana umesema hiyo iliisha.
Ndio ikae nikaa ni aliniacha, lakini mi ndo nilimwacha like literally.
Sasa hiyo ndio inaitangwaje?
Nani anakaa na mtu kaa huyu? Mwizi, mi nikae na mwizi kwa
Yaani mapenzi tu inaishanga, unaona?
Sasa hivi unapenda Lena.
nyumba moja.
Hapana, hakuna mtu napenda sasa. Mtu napenda sasa ni mamangu na Mungu.
Mimi unanipenda?
Na mama Lena. Ha?
Mam, tulia mama.
Mbona ruka story yangu na mama Lena pia?
Mama Lena amefanya.
Ungenipenda sasa ningekuwa umeniandikia maid watano. Ninakula kwa raha zangu.
Sasa
Nilishalea na mtoto wangu ameenda Amerika.
Angekuwa anakuletea tu aibu ndogo ndogo.
nitakuandikia maid watano.
Si aibu zenye ninaletewa sahi hapa.
Ah, nitakuandikia maid watano.
Ya kushinda nikitafuta huu kijana mzuri ndio tutafute venye maneno itaisha. Ile siku ingine nilikuwa karibu kuuliwa. Kama sio mawe na Mungu na mimi tulijisaidia juu ya, nilijisaidia na hiyo. Sasa wewe ulikuwa wapi nikipigwa? Sasa ningekuwa mpaka niko na bodyguard. Nimeandikiwa na kijana yangu bodyguard. Lakini wapi? Kijana alienda Amerika kucheza.
Oi, so guys, kindly subscribe, comment and share. Mimi nawapenda tu sana sana sana. Leo acha tuishie hapo. Nawapenda tu sana kabisa, napenda support yenu na muendelee kunisupport.